Mzee wako wa busara, nimerudi kwenye masuala ya teknolojia. Hivi karibuni PlayStation 5 iliweza kuzinduliwa na watu wakapata kuitazama, wengine wakaandika sifa kemkem za kutumia masuala haya ya PS. Mimi mwenyewe nafahamu vizuri kucheza PS, lakini PS5 nilivyoiangalia hivi na nikiangalia gharama zake naona hapana, hebu tusubiri kidogo. Sasa zifahamu sifa, muonekano na bei ya PlayStation 5. Mzee wako wa busara, nimekuandalia yote hayo. Baada ya tetesi za muda mrefu, hatimaye siku ya tarehe 11 kampuni ya Sony ilizindua rasmi PlayStation 5, yani PS5, kupitia tamasha lake la mtandaoni. PS5 au PlayStation 5 inakuja na muonekano tofauti, huku ikiwa inakuja kwa matoleo mawili, toleo la kawaida yani standard edition na toleo la kidigitali yani digital edition, toleo ambalo halina sehemu ya kuweka CD maarufu kama optical drive. PlayStation 5 inakuja na muundo wa kusimama huku ikiwa na cover jeupe kwa pembeni pamoja na rangi nyeusi kwa katikati. Sehemu ya mbele ya PS5 inakuja na sehemu ya kuweka CD kwa toleo la kawaida ni standard edition, pamoja na sehemu ya kuchomeka USB, taa ya bluu ya LED pamoja na sehemu za kupitisha hewa ambazo zipo kwenye juu kwenye mkunjo huo. Kwa upande wa nyuma bado hakuna picha wala taarifa za muonekano wake. Kama unavyoweza kuona picha ambazo nimekuwekea zinapita hapo, PlayStation 5 ya kawaida yani standard edition inakuja na muonekano ambao ni mpana zaidi, wakati PlayStation 5 Digital Edition yenyewe inakuja na muonekano mwembamba zaidi na wa kisasa, wa kuvutia, wa kupendeza. Ukiangalia hivi unasema wow, naitaka hii PlayStation 5 Digital Edition. Mbali na hayo, PlayStation 5 inakuja na aina mpya kabisa za viendeshi, yani controller, ambazo hazitumii waya, yani zipo kwenye mfumo wa wireless, na ambazo pia zinakuja na teknolojia mpya ya DualSense controller. Hizo pia zinakuja na haptic feedback pamoja na sehemu ya microphone ambayo imetengenezwa moja kwa moja kwenye viendeshi hivyo ambavyo vinafahamika kama built-in microphone. Mbali na hayo, controller hizo zinakuja na kifaa maalum cha kuchaji controller hizo, DualSense Charging Station, kifaa ambacho kinaweza kuchaji controller zisizo zaidi ya mbili. Pia kutakuwa na kamera maalum ambayo pia ina uwezo wa teknolojia ya HD, yani high definition, pamoja na headphone mpya zisizotumia waya zitakazojulikana kama Pulse 3D wireless headset, pamoja na kiendeshi au media remote ambayo inaweza kusaidia kutumia PlayStation 5 kama kifaa cha media cha Blu-ray na streaming box. Sifa za PlayStation 5. Kwa upande wa sifa za ndani, PlayStation 5 inakuja na sifa zifuatazo. Katika CPU yake itakuwa na uwezo wa 3.5 GHz variable frequency, na GPU yake itakuwa na uwezo mkubwa sana wa asilimia 10.28. Vile vile memory yake itakuwa ni ya GB 16 huku ikiwa na bits 256. Memory bandwidth itakuwa na uwezo wake wa kubeba vitu vizito vinavyozidi GB 448. Internal storage yake, yani uwezo wake wa kubeba mafaili na kubeba kila kitu kwa ndani, ni GB 825, huku ikiwa na uwezo wa kufanya kazi kubwa sana, na pia inaweza kufanya kazi na external storage, yaani nikimaanisha unaweza ukaunganisha PS4 yako na PS5 yako na zote zikafanya kazi kwa pamoja. Mbali na hayo, Sony pia imezindua aina mpya ya game ambazo ni maalum kwa ajili ya PlayStation 5. Game hizo ni pamoja na Marvel Spider-Man, Miles Morales, Horizon Forbidden West, Gran Turismo, Ratchet and Clank, Rift Apart, Resident Evil Village, NBA 2K21, Deathloop, Hitman 3 na nyingine nyingi zitakuwa katika mfumo huu wa PlayStation 5. Pia kuna toleo jipya la GTA 5, toleo ambalo linakuja na muonekano bora pamoja na kuongezewa vitu zaidi. Toleo la game ya GTA 5 linatarajiwa kutoka maalum kwa PS5 mwaka 2021 katikati ndiyo toleo hilo litaweza kuachiwa, na hizo ndio sifa pekee zinazopatikana katika GTA 5.
Sasa twende kwenye maankara, ni bei gani hii PlayStation 5? Kwa upande wa bei, hadi sasa bado kampuni ya Sony haijatangaza rasmi bei ya PlayStation 5, ingawa kuna tetesi ambazo zinaonyesha bei ya PS5 inatarajiwa kuwa kati ya dola za Marekani 1000 au dola za Kimarekani 760, ambayo hiyo ni takriban zaidi ya shilingi za Kitanzania 2,316,000, au kwa dola 760 ukizibadilisha na kwa shilingi 1,760,000 bila kodi. Kumbuka, bei hiyo inaweza kubadilika pale bei halisi ya PS5 itakapotangazwa hivi karibuni. Zaidi na zaidi nitaendelea kujuza kama mzee wako busara hapa hapa. Hayo ndiyo nilokuletea kwa siku ya leo kuhusiana na PlayStation 5 na sifa zake na vitu ambavyo vitakujia navyo. PlayStation 5 itakuwa bomba sana.